Maombi yetu yasifanyaje? Yasijibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye vitu ambavyo vinapelekea usiombe, kitu cha kwanza andika dunia inayotutengeneza, dunia iliyotuzunguka. Dunia iliyotuzunguka. Tusome Warumi 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2. Mwambie jirani yako usikae serious sana. Unajua kukaa serious haimaanishi kwamba ndio unaelewa. Fungua masikio yako, usinune, usijikaze, jiachilie, relax. Mimi hapa mbele ndo nawaona, unajua. Sio kwamba ninajitungia. Yaani we relax, usikakamae. Warumi 12 mstari wa 2, Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia iliyotuzunguka. Mara nyingi sana tunatamani kuomba, lakini dunia ambayo imetuzunguka na watu ambao wametuzunguka. Unajua nikisema dunia simaanishi mviringo, namaanisha watu waliotuzunguka, mazingira yaliyotuzunguka, tamaduni ambazo tumezizoea, ile culture, desturi ambazo tumezizoea za dunia, tabia, mienendo ya dunia, watu wa dunia wanavyoishi ndio ambao tunatembea nao kila siku, si ndio jamani? Hatuwezi tukakataa kwamba sisi hatuishi duniani, tunaishi duniani. Tumeokoka lakini tunaishi duniani. Kwa hiyo pilika pilika zote, desturi, tabia za ulimwengu na kila kitu vinachangia kwa kiasi kikubwa kutufanya sisi tushindwe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inataka ufanye hivi. Kazi zimekuwa zinakubana sana. Hayo ni mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukienda mbinguni hakuna atakayefanya kazi. Hayo ni mambo ya duniani. Kazi, elimu, yote hayo ni mambo ya duniani ambayo yanatufanya, yanatubana kiasi kwamba tunakosa muda wa kuomba. Tunakosa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine dunia imewatengeneza wawe ni watu ambao ni wa maumivu. Kuna mtu tangia akiwa mdogo mpaka anakuwa mkubwa, yeye amepitia maumivu, maumivu, maumivu. Inafika hatua mpaka anasema, yani kama ingekuwa huyu Mungu yupo, kuomba kote kule angekuwa ameshanijibu. Anakata tamaa ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inabeba maumivu. Dunia imebeba changamoto, shida. Kwa hiyo hivyo vitu mtu anashindwa kuvihendo, anashindwa kuomba, anakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ambayo imetuzunguka. Wapo watu ambao wamejeruhiwa sana, wamejeruhiwa kiasi kwamba sasa hivi wamejeruhiwa na ulimwengu kiasi kwamba kukaa kwamba kuomba inakuwa ni ngumu sana, wanashindwa kuomba, dunia imewakamata. Hayo ni matendo, tamaduni za dunia zimewakamata. Mwingine anaangalia vile ambavyo watu wengine wanafanikiwa katika ulimwengu, katika dunia, anaona mbona huyu hakai kwenye maombi, mbona huyu haombi na anafanikiwa. Desturi, yani vile ambavyo dunia inaenda. Ndio maana Biblia inasema kwamba msifuatishe vile ambavyo dunia inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi dunia imekubana kwa kiwango gani, haijalishi dunia imekuzingira, imekusonga kwa namna gani, usifuatishe namna dunia hii inavyoenda. Kaa mahali kwenye maombi. Kaa mahali kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Mungu abadilishe nia yako. Kubali Mungu abadilishe mawazo yako. Kubali Mungu akutengeneze. Dunia imekutengeneza kwa muda mrefu sana. Umeishi katika mifumo ya dunia. Sasa ni muda ambao unatakiwa kuacha kuishi kwenye mifumo ya dunia na kuishi kwenye mifumo ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mifumo ya ufalme wa Mungu haiangalii una pesa, haiangalii una kazi, haiangalii wewe ni yatima, haiangalii wewe hauna mzazi, hauna ndugu, hauna rafiki wa kumuelezea shida yako. Mifumo ya ufalme wa Mungu inasema tu njoo omba, nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mifumo ya dunia inataka ili upate kitu ni mpaka ununue. Katika ufalme wa Mungu, Mungu anasema tu omba utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunagundua kwamba dunia imejaa machungu, imejaa namna zake za ili kupata kitu ambazo muda mwingine zimekukatisha tamaa, muda mwingine zimekufanya kwamba uone hapa siwezi kupita, siwezi kupita. Umeteseka sana, umepigwa sana, yani umepigwa. Wengine ndio wale watu ambao wameachiwa laana, tulikuwa tumejifunza kuhusiana na baraka, wameachiwa laana na wazazi wao. Dunia itakufundisha. Kuna watu wamefundishwa na dunia kwa muda mrefu kiasi kwamba mpaka hata ile shauku ya kuomba haipo.
Anaona bora nifanye hivi ndio nitafanikiwa. Dunia imekutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kama una imani asubuhi ya leo, Mungu atakutenganisha na kila mifumo ya dunia ambayo imekushikilia inayokufanya usiombe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili inayotufanya tusiombe ni kuufata mwili na nyama. Sio nyama ya kuku jamani, nyama hii. Maana wengine hapa tunawaza mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kufata mwili na nyama. Maombi yanahitaji discipline. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanahitaji discipline. Sio kama kuangalia TV, sio kama ku scroll WhatsApp, Instagram. Maombi yanahitaji discipline kwa sababu kile ni kitu ambacho mwili hakitaki, lakini nafsi, roho inataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ngumu sana kwa akili zako mwenyewe kuucontrol mwili wako. Ni ngumu sana, tunajua hivyo sote. Tumeokoka ndio, lakini ni ngumu sana kuucontrol mwili wako. Lakini haimaanishi kwamba hauwezi kucontrol mwili wako. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka nilipokuwa chuo, kipindi kile tukiwa tunakaribia vile kipindi kingine hiki nilikuwa nasoma, lakini nasoma yani ile nasoma yani kama sisomi, yani nasoma ile juu juu. Unakuta nikishika tu daftari kidogo usingizi huo nalala. Lakini ikifika kipindi cha mitihani, sijui napataga wapi nguvu. Ikifika kipindi cha mitihani, yani unakuta kwa mfano kama labda leo nimefanya mtihani, kesho nina mtihani mwingine asubuhi. Leo kuanzia asubuhi labda mtihani labda nimetoka kwenye chumba cha mtihani labda saa 11. Saa 11 hapo nikishamaliza najiandaa labda nakula, saa 12 tulikuwa tunaenda ibadani. Unaenda ibadani. Na kunaonyesha timetable sasa hiyo, usinishangae. Unaenda ibadani. Ibadani tulikuwa tunatoka saa 2 kule chuo. Mnatoka ibadani, ukitoka ibadani kwa kawaida ingekuwa sio kipindi cha mtihani, ningekuwa nalala. Lakini kwa sababu ni kipindi cha mtihani, yani hata usingizi wenyewe siusikii. Siusikii namna ambavyo ninakuwa nina shauku ya kutamani kusoma, nina ucontrol mwili wangu. Ninasoma, nafika labda ikifika saa 6 labda ndo nasinzia kidogo. Yaani mimi saa 6 kipindi cha mtihani nilikuwa nalala masaa hayo matatu. Ambacho ingekuwa sio kipindi cha mtihani ningekuwa ninalala. Hii inatuthibitishia nini? Kuna uwezekano wa kucontrol mwili wako. Yaani kuna uwezekano kabisa. Haijalishi umebanwaje, kuna uwezekano wa kucontrol mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili ni kitu ambacho kinatuangusha sana, hususan kwenye swala la maombi. Kinatuangusha sana. Haijalishi umebanwa kivipi, umechoka kivipi. Unapoweka discipline kwenye maombi kwamba ikifika saa hii nitaamka nitasali, fanya hivyo. Jijengee hivyo. Haijalishi umechoka. Kwani kusali sio lazima usali masaa marefu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasali tu ukampa Mungu shukrani, ukampa Mungu utukufu, ukamwambia Mungu aise leo. Ongea na Mungu kama rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuomba hivi nalala, unalala. Lakini umeomba. Ile discipline ya kuamka umeifanyaje? Umeitimiza. Ili kuutiisha mwili unachohitaji ni discipline. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo unapotakiwa kufaulu mtihani, ili ufaulu mtihani lazima uwe una discipline ya kusoma. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Ili upate vitu vya ulimwengu wa roho unahitaji kuwa na discipline ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema ukikaa ndani yake na yeye, ukikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yako, kuna vitu vingi sana utavipata. Jaribu na tamani mwili wako ukae ndani ya Yesu. Kama vile ambavyo anasema kwamba mwili huu ni mwili ni sehemu ambayo Roho Mtakatifu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Utiishe huo mwili. Kama ikifika umepanga ni muda wa maombi, tiisha kwamba huu ni muda wa maombi. Haijalishi nimechoka, misuli inaniuma, haijalishi nini, nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umekuja kugundua kwamba kitu kingine kinachopelekea tushindwe kuomba, tunaidekeza miili yetu. Tunaidekeza sana. Kitu ambacho hakitakiwi. Hii miili baba kila siku anasema kwamba tunaiacha. Utakufa utauacha. Hautaenda nao popote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba tutapewa miili mipya. Kwa hiyo huu mwili ni wa hapa hapa duniani. Haijalishi kwamba utakuwa umechoka kiasi gani, wewe utese huo mwili. Unapoutesa huo mwili ndio utapata yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Mungu akiona unaupenda sana huo mwili, vile ambavyo ni vya rohoni hakupi. Tulijifunza kwamba baraka zinaanzia wapi? Zinaanzia rohoni. Sasa Mungu akiona wewe unapenda sana mwili kuliko roho yako, hawezi kuachilia baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kinatufanya tusiombe Ni kwamba shetani anatudanganya. Shetani anatudanganya. Tusome Petro wa kwanza 5:8. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Ili usimezwe na shetani, tumeshapewa kodi hapa. Ni kufanyaje? Kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumshinda shetani, unatakiwa uombe na kukesha. Uweze kumshinda shetani kwa mawazo yako mwenyewe. Shetani ni baba wa uongo. Ukisoma hata ile Ufunuo 12:12:9. Ufunuo 12 mstari wa 9. Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani ndiyo baba wa uongo. Anatudanganya sana, anatudanganya sana. Anaachilia mawazo ya uongo ndani yako kukuaminisha kwamba ukifanya hichi ndio utapata, bila kujua kwamba wewe ukikaa kwenye maombi utakipata hicho kitu. Anatudanganya sana. Yeye anazunguka, anakuwa kama simba angurumaye. Unajua simba, eh? Simba angurumaye anazunguka akimtafuta mtu tu ambaye anaupenda mwili wake ili amdanganye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Hebu tumpinge huyu shetani. Tumpinge shetani kwa kutumia nini? Kwa kuingia kwenye maombi. Tukeshe, tuombe. Hiyo ndio siri pekee tunayoweza kumpinga nayo shetani. Hatuwezi tukasema kwamba tunasoma tu neno la Mungu. Shetani hata neno analijua. Kitu anachokiogopa zaidi ni maombi yako. Akikuona wewe ni mtu wa maombi, anakukimbia, anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza Jumapili iliyopita kwamba unapokuwa kwenye maombi kuna moto unakuwa unawaka juu yako ambao hata maadui akikuona wanakimbia. Maadui akikuona wanakuogopa. Huo moto sasa ndio utakaoweza kumkimbiza shetani mbali na wewe. Ni huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kukaa kwenye maombi, tumkimbie shetani. Usiruhusu shetani akudanganye. Usiruhusu shetani akudanganye. Yesu alipokuwa anajaribiwa pale, shetani akamchukua akamwonyesha miliki zote za duniani. Shetani anajua sana kusoma akili zetu. Anajua sasa hivi unataka kitu fulani. Usipokaa kwenye mahali kwa maombi vizuri, unapotea. Anakupoteza hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza ni kwamba dunia isikutengeneze wewe. Kubali kubadilishwa na kutengenezwa na Mungu. Hapo utakuwa ni mtu muombaji. Watu wote ambao ni waombaji ambao tunawasoma, watu wote ambao ni waombaji ambao wapo duniani, wamekataa kutengenezwa na dunia. Wamekataa kuishi kulingana na dunia inavyotaka wao waishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni za ulimwengu wa duniani na kuna kanuni za ulimwengu wa roho. Hivyo vitu viwili ni vitu viwili tofauti. Ukitaka kuwa ni mtu wa rohoni, ishi kulingana na kanuni za rohoni. Kanuni mojawapo ya rohoni, usifuatishe njia za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, usiudekeze mwili wako na nyama yako. Utese huo mwili. Kubali kuutesa. Unautesaje? Jitengenezee discipline ya kukaa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, usikubali shetani akudanganye. Haukubali kwa kufanyaje? Ingia kwenye maombi, sali. Usikubali shetani akudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ni vitu vinavyotufanya tusiombe. Sasa vikwazo vinavyopelekea tunaomba lakini hatujibiwi. Kwa nini unaona unaomba sana lakini haujibiwi? Tatizo liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Achana na ile ni mapenzi ya Mungu. Inaweza ikawa pia ni mapenzi ya Mungu ndio maana Mungu hakujibii. Lakini sio kwamba Mungu anakuwa hajibu, anakuwa amesema hapana, hilo tayari ni jibu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kwa Mungu ni jibu. Sasa kwa nini unaona unaomba sana na Mungu hajasema hapana, hajasema ndio, lakini unakesha unaomba alafu unaona ujibiwi? Tatizo liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni kuikumbatia dhambi. Kuikumbatia dhambi. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanya maombi yetu yasijibiwe. Tusome Zaburi 66 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze tukiwa tunakuja ibadani, tuwe tuna sehemu ya kuandika. Tutayakumbuka haya yote kweli jamani? Tutayakumbuka? Mimi mwenyewe nayasahau.
Ndio maana nimeandika. Ningekuwa nina kichwa cha kukumbuka, ningeviweka kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi tuwe tuna desturi ya kuandika. Unaandika ukiwa nyumbani mwenyewe, unakuwa unayapitia yale maandiko, unayapitia, unayatafakari, unayatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tutabadilika. Haleluya. Mbona shuleni tunaandikaga notes jamani? Au ni kwa sababu tu hapa hatujashikiwa fimbo? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na desturi ya kuandika. Pointi ya kwanza nimesema ni kuikumbatia dhambi. Zaburi 66, Zaburi 66 mstari wa 18 na 19. Biblia inasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Hakika Mungu amenisikia, ameisikia sauti ya maombi yangu. Kwenye Biblia ya Kiingereza wanasema cherished, cherished. Kama nikikumbatia dhambi, nikiipenda sana dhambi, Mungu hawezi kunisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kinafanya tusijibiwe maombi ni kwa sababu tumekumbatia maovu. Kuna kitu unajua kabisa kwamba hapa hichi kitu unakosea, lakini unakuwa ni mgumu kurudi, unakuwa ni mgumu kujirekebisha, alafu unakuwa wewe ni mtu, unakuwa ni mtu wa kulia tu, kuomba mbele za Mungu pasipo kujua kwamba kuna kitu unatakiwa ukiache ujirekebishe nacho. Tabia ya kukumbatia maovu ndio inatufanya tunakuwa tunalia sana kwenye maombi, tunahangaika kwa muda mrefu, tunaomba sana, hatujibiwi. Mungu hamjibu mtu ambaye moyo wake hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamjibu mtu ambaye ameshikilia maovu ndani yake. Na sio kwamba hujui kwamba hicho kitu haukosei, unajua kabisa kwamba hapa hichi kitu unakosea, lakini bado unakikumbatia. Kwa kufanya hivyo kinafanya Mungu asijibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili linaweza likawa ni neno ambalo usilipende, lakini ndio hivyo linakuja. Acha kukumbatia maovu. Acha kukumbatia maovu. Lolote lile ambalo Mungu amekuonya mara nyingi sana uliache, hilo ni ovu, liache. Utagundua kwamba mara utakapoliacha hilo ovu, ukijibu Mungu anakujibu. Ukiomba Mungu anakujibu. Kuna muda mwingine hatutakiwi kukaa sana kwenye maombi kwa muda mrefu kulia kwa kitu hicho mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Mungu amesema ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Kitu gani kinachozuia tusipewe? Mungu akiutazama moyo wako anaona kuna kitu hakipo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakaribii mbele za mtu ambaye ni mchafu ndani. Mungu hakaribii mbele za mtu ambaye ana uovu ndani. Na sio kwamba haujui kwamba hicho unachokifanya sio sahihi, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa akili, ametupa utashi wa kutambua kipi ni sahihi, kipi sio sahihi. Kinachofanya ni mioyo yetu inakuwa ni migumu kugeuka. Daudi ni mfano mzuri sana. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana. Lakini sisi ni binadamu. Sijasema kwamba hatukosei, tunakosea. Lakini kukumbatia inamaanisha kwamba unajua kwamba umekosea, alafu unakuwa na moyo mgumu, unaendelea kulishikilia hilo ovu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye akikosea anakimbilia magotini kwa Mungu, anamwomba Mungu msamaha. Na mwishowe Mungu akawa ni rafiki yake Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ni rafiki wa Daudi. Tabia ya Daudi ile ya kurudi mbele za Mungu na kumwomba msamaha. Alimuua Uria, alimchukua mke wa mtu, akamuua mume wake, akafanya maovu, lakini akaja kugundua kwamba hapa nimekosea, akarudi mbele za Mungu akamuomba msamaha. Alikuwa ni mtu ambaye akikosea anakimbilia magotini mwa Mungu kuomba msamaha. Wewe iko ambacho Mungu anasema na wewe ndani yako miaka na miaka unashindwa kukiacha, ndicho kinachokufanya unang'ang'ana sana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kukumbatia maovu. Tuache kukumbatia maovu. Tumefundishwa kwa habari ya hofu asubuhi. Kuna hofu Mungu anaweka ndani yako, anakuambia mwanangu, acha, acha, acha. Anazungumza na wewe, acha, acha. Unashindwa kuacha. Alafu muda huo unarudi tena mbele za Mungu unaomba, alafu unategemea Mungu huyo huyo akujibu. Hawezi kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana katika hili. Tunapomkosea tujitahidi kurudi mbele zake kwa kuomba. Tumuombe rehema. Mungu ni ambaye anasikia rehema, ni Mungu ambaye amejawa na rehema. Amejawa na rehema. Unapoona umekosea, kabla hujaenda mbele za Mungu kuomba chochote, omba kwanza rehema. Mwambie Mungu, naomba unisamee, nitakase.
Ni kweli tunakosea, ni kweli tunakosea. Kuna watu tuna hasira, kuna watu tunadanganya, kuna watu tunafanya vitu vya ajabu. Lakini unapogundua kwamba umefanya hicho kitu, rudi mbele za Mungu muombe msamaha. Kabla hujamuomba hicho ambacho unakitaka, muombe kwanza msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia pekee itakayofanya Mungu ajibu maombi yako. Mungu ajibu maombi ya mtu mwenye dhambi, ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ni sanamu kwenye mioyo yetu. Sanamu kwenye mioyo yetu. Tusome Ezekieli 14:3. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako mmoja kama unanielewa jamani. Au naongea maneno magumu sana. Ezekieli 14 mstari wa 3. Ezekieli 14 mstari wa 3 inasema, mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia, atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la ovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho umekiweka moyoni mwako ukakifanya kama vile sanamu unakiabudu. Wengine tunakuwa tunashindwa kujibiwa kwa sababu Mungu akiangalia moyoni mwako anaona unachoabudu wewe ni mali zako. Mungu muda mwingine anashindwa kutujibu kwa sababu akiangalia moyoni mwako anaona kile ambacho unakiabudu wewe ni watoto wako. Anaona kile ambacho umekiweka moyoni mwako unakiabudu wewe ni ndoa yako, ni familia yako na sio yeye. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu sana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo anasema toa kila sanamu ambayo umeiweka moyoni mwako ambayo unaiabudu hiyo, alafu nenda mbele za Mungu kwa maombi, utaona akikujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaweka familia, wengine tunaweka marafiki, wengine tunaweka mchumba ambaye hata kukuoa na hajakuoa unamweka moyoni mwako, unamwabudu, unafanya kama ndio Mungu wako, alafu naenda mbele za Mungu unamuomba. Ili kujua kwamba hicho ambacho kipo ndani yako ni sanamu au sio sanamu. Waza hivi, Mungu akikwambia leo hii ukiache, utakiacha? Kama jibu ni sitaweza kukiacha, iko ni sanamu. Na hicho ndio kinachokufanya maombi yako yasijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jichunguze. Ninapoendelea kuongea hivi, jichunguze. Hivi hiki Mungu akiniambia niache sasa hivi hii kazi ili nimfuate yeye, akiniambia sasa hivi niache, nitaiacha? Ah, siwezi kuiacha. Niache alafu nakula nini? Kama huwezi kuiacha, hiyo ni sanamu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu ambaye anataka ukienda mbele zake kumuomba kitu useme kwamba mimi sina chochote, nina wewe tu na kuangalia wewe. Mungu akishaona ile sarenda yako mbele zake lazima akujibu, kwa sababu anajua mwanangu hana chochote anachotegemea zaidi yangu, lazima akujibu. Sasa Mungu akiangalia anaona kabisa kwamba huyu mwanangu hapa ananiomba nusu nusu, huku anamtegemea mume wake, huku ananitegemea mimi, alafu nategemea akupe. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Haleluya, haleluya. Ondoa hiyo sanamu ambayo umeiweka ndani yako, hicho ambacho kinakufanya wewe uone kwamba iko kitu ni bora kuliko Mungu. Ondoa moyoni mwako, iko ndo kikwazo chako. Unaomba, unaomba, unaomba. Mungu akikwambia leo umtoe mwanao, sasa sio mtoe mwanao sadaka. Mungu akikwambia mtoe mwanao, umlete kwenye, tuseme labda umpeleke kwenye kanisa fulani, uende pale ajifunze uchungaji. Awe ni mchungaji. Wewe moyoni mwako unapenda mwanao awe daktari, unapenda mwanao awe, alafu Mungu anakuambia huyu mwanao sio mchungaji, I mean sio daktari, huyu mwanao ni mchungaji, mpeleke akajifunze madhabahuni. Utakubali? Utaanza kumwambia Mungu, hii sasa dunia hii inataka mtu uwe msomi, uwe una elimu, atatoboaje? Pesa atapataje? Unakumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanao ni sanamu. Kama utakuwa tayari kumtoa mwanao kwa Mungu, kama utakuwa kutoa mali zako kwa Mungu, kama utakuwa tayari kumtoa mume wako kwa Mungu, sio kumchinja jamani.
Msije tu mkatoka na maono, nimetoka na maono, nimeambiwa nikuchinje nikutoe kwa Mungu. Tukaanza kushangaa vifo huko nyumbani. Sio kuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kile kitu kwa Mungu. Mungu akikwambia achilia hichi ili upate hichi, unaweza. Ukiona hauwezi, hiyo ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaamini kwa neno hili Mungu atalainisha moyo wako na utaondoa kila sanamu ambayo iko moyoni mwako ambayo unaona kwa macho ya kawaida ni ngumu sana kuiachilia. Utakapoendelea kulisikia neno hili, Mungu atakuwezesha, utaachilia hicho ambacho unakiona ni kigumu sana kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, cha tatu ambacho kinatufanya maombi yetu yasijibiwe ni nia mbaya. Nia mbaya. Kuna muda mwingine unamuomba Mungu, Mungu naomba nyumba, naomba nisaidie nipate nyumba, nisaidie nipate nyumba, nisaidie nipate nyumba. Unashangaa tu milango ya fedha imefungwa, hupati nyumba na umeomba miaka na miaka, hupati nyumba. Kumbe Mungu anaona nia yako wewe sio kupata nyumba kuishi, kupata nyumba ili uwadolishie watu, uwadolishie ndugu zako, uwadolishie hivi ni kudolishia kulingishia, uwalingishie majirani. Mungu anaangalia nia ya ndani sana. Kikubwa Mungu unachokiomba sio shida. Shida ni kwa nini unaomba hicho kitu. Nia yako ya ndani. Chunguza nia yako kwanza ya ndani, kwa nini nataka hichi kitu kabla hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu sio shida kukupa nyumba, sio shida kukupa gari, sio shida kukupa watoto. Kwa nini unataka? Kama ni kwa ajili ya ufalme wake, Mungu ashinde kukupa, nakwambia. Kama ni kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya mambo mema, Mungu ashinde kukupa. Lakini Mungu akishaona unataka kwa sababu ya kwako wewe mwenyewe, ubinafsi wako, unataka kwa sababu ya uchoyo wako, ili ulingishie watu wamekusema sana, sasa nataka. Mimi naamini kama mama mchungaji angekuwa anaomba Mungu, naomba watoto, naomba watoto wale walikuwa wananisema sasa niwalingishie, Mungu asingempa watoto. Niwadolishie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hujaomba, kabla hujakipeleka kitu mbele za Mungu kwanza, ili usikatishwe tamaa, chunguza kwanza nia yako ya ndani. Kwa nini unasali? Kwa nini unakitaka hicho kitu? Mungu, mimi nataka ndoa. Kwa nini unataka ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka ndoa kwa sababu unaona marafiki zako wote wameoa, marafiki zako wameolewa, sasa na mimi nataka ndoa na mimi wanione na mimi ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa, na akikupa hiyo ndoa, ndugu yangu, kwa sababu ya hiyo nia yako ya ndani, utaishi kulingana na hiyo nia yako. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza nia yako ya ndani. Tuwe ni watu ambao tuna nia njema kabla hatujapeleka maombi yetu mbele za Mungu. Tutengeneze nia yetu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu kile cha Yakobo 4:3. Yakobo 4:3 inasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba ndiyo, tunaomba sana, lakini hatupati kwa sababu gani? Tuna tamaa zetu wenyewe. Nataka niwe na gari na mimi niendeshe gari wanione nina gari. Mungu naomba gari. Ndio maana una miaka 10 unaomba gari na hujapata gari. Nia yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiona kabisa kwamba huyu mwanangu anataka gari labda kwa sababu amechoka labda kupanda daladala. Hiyo sio nia mbaya jamani, si ndio? Amechoka shida za usafiri. Hauna shida na mtu yote, hautaki ili umdolishie mtu ili mtu akuone, hapana. Anataka gari labda kwa sababu anataka awe anawahi kanisani. Ameona anachelewa sana kugombania daladala. Anataka gari ili awe anawahi kanisani. Hiyo ni nia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza nia yako ya ndani kwanza kabla haujaomba, ili usipoteze muda kuomba alafu Mungu asikupe. Tunaokoa muda, muda unakimbia, maisha yanasonga mbele. Tunaokoa muda, muda ni pesa. Kwa hiyo ili usipoteze muda mwingi sana kuomba, tengeneza kwanza nia yako ya ndani. Kwa nini ninataka hichi kitu? Alafu ndio uingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu ni kupungukiwa imani. Tunaomba hatujibiwi kwa sababu tunapungukiwa imani. Imani ni nini? Tunaijua wote. Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya nini? Mambo yasiyoonekana kwa macho. Au hiyo kwa macho Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapungukiwa imani. Sio kwamba hatuna imani, tunayo, lakini tunapungukiwa. Ndio maana Mungu akamwambia, ni Petro nadhani, akamwambia, aliwaambia watu, enyi watu wenye imani haba, kitu kama hicho. Sikumbuki alikuwa anamwambia Petro imani haba, maana yake imani ipo lakini ni pungufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapungukiwa imani. Kuna vitu tunaviomba alafu tunakuwa tuna wasiwasi, Mungu atafanya au hatofanya? Ili nalo atafanya au atafanya? Unategemea Mungu akujibu kwa staili hiyo? Hawezi kukujibu. Ili Mungu akujibu ni lazima uwe una imani thabiti kwamba anaweza akafanya na anaweza akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Marko 11:24. Marko 11:24. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kuwa mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Aminini. Pointi kubwa ni kuamini. Hebu jitengenezee imani. Kitu ambacho unaona unataka ukipeleka mbele za Mungu, kwanza amini kwamba Mungu wako anaweza kutengeneza hicho, kukifanya hicho kitu, kukupatia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mwenzio analala, kuna mtu namuona analala, mpige kofi. Usimuonee huruma, mpige kofi. Kwa nini umemuonea huruma, umemwamsha? Mimi nimekwambia mpige kofi. Kimpiga kofi hatasinzia tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusilale. Haleluya. Tumepungukiwa imani, ndio maana tunaomba hatujibiwi. Mungu anasema aminini kwamba mmeyapokea. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nataka ugonjwa huu upone, na kuomba kwa kupigwa kwako pale msalabani nimepona. Sio nitapona, nimepona, nimekwisha kupona. Damu yako pale imekwisha kuniponya, mimi nimepona. Amini, omba, omba, amini, omba. Hicho kitu lazima kitafanyika. Watu wengi wanashindwa kupokea vitu kwa sababu ya imani haba. Petro alizama sio kwa sababu alikuwa hana imani. Alikuwa na imani, ndio maana akaweza kutembea hatua mbili juu ya maji, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Asingeweza kutembea juu ya maji kama angekuwa hana imani. Petro alikuwa na imani, lakini imani yake ilikuwa hafifu, imani ambayo haikumwezesha kufika kule ambako Yesu alikuwepo. Alikuwa na imani, ndio maana alianza kutembea. Alitembea hatua ya kwanza, hatua ya pili, akaanza kuona shaka, imani yake ilipungua, akazama. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tuna imani haba. Tuwe ni watu ambao tunaamini kwamba haijalishi umbali ni mkubwa kiasi gani, nikiomba Mungu atanipatia. Bwana Yesu asifiwe. Pengine Petro alianza kuona Yesu yuko kule mbali, mimi nipo huku. Nitoke mpaka huku, ninaweza kweli kutembea kwa akili ya kibinadamu, nikatembea juu ya maji mpaka kule aliko Yesu? Imani yake ikamfikisha hatua mbili tu akazama. Hakuwa na imani iliyoweza kumfikisha kule ambako aliko Yesu. Alikuwa na imani pungufu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kupata vitu, kuna maombi mengine hauhitaji kuwa na imani ndogo. Kuna maombi mengine ili upate, unatakiwa kuwa na imani iliyo thabiti, kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya hili. Bwana Yesu asifiwe. Kupona HIV ni kuwa na imani iliyo thabiti, sio imani haba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili ya kibinadamu hakuna dawa inayoweza kuponya HIV. Hakuna dawa, hakuna mpaka leo hii wanasayansi wanaendelea kutengeneza. Sana sana tu wanatengeneza dawa za kuboresha kinga ya mwili. Hakuna dawa ya kuondoa kabisa hiyo virus. Lakini ukiwa na imani thabiti kwa Mungu inawezekana. Ndio hapo kuna mtu anasema moyoni mwake sasa hivi, wewe unazungumzia HIV? Ndio, ninazungumzia HIV na ninaamini kwamba Mungu anaweza kuiponya. Unachotakiwa ni kuwa na imani thabiti mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine ukiangalia kwa akili za kibinadamu, kupona kansa, mtu ana kansa stage 4, yani stage 1 imepita, stage 2 imepita, ana stage 4 ile ambayo tunasema huyu sasa anaenda kufa. Alafu naomba nitoe ushuhuda. Kuna ushuhuda mmoja niliusikiaga. Kuna mchungaji mmoja sasa hivi tu ana makanisa mengi. Huyo mchungaji ni mke wake alikuwa anaumwa kansa ya damu. Huyo mchungaji akifika mbele anafanya deliverance ya ajabu. Unajua maana deliverance ya ajabu? Watu wanapona, lakini mke wake yupo kitandani anaumwa kansa ya damu. Ilikuwa imebakia sijui kama miezi, sikumbuki vizuri, sijui ni miezi mingapi.
Alikuwa ameandika, unajua stage 4 ikifika unajua kabisa kwamba unakufa lini. Unaambiwa imebakia miezi 6 au miezi 2, unajua kabisa. Kwa hiyo unakuwa unajiandaa tu wewe mwenyewe kwenda kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mchungaji ambaye akisimama mbele, viwete wanatembea, kama kuna viziwi wanasikia, vipofu wanaona, watu magonjwa na hata wengine wenye kansa wanapona. Lakini mke wake yuko ndani anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja watumishi wengi wa Mungu wanamuombea yule mama, wanamuombea yule mama. Lakini wapi? Unafikiri kilichokuwa kinashindikana pale ni maombi kwamba yalikuwa hayatoshelezi au ni imani ya yule mama? Kwa akili tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaenda siku hiyo kwa daktari akaambiwa, mama umebakiza ilikuwa sijui ni wiki mbili, wiki mbili, kansa yako imefikia mahali pabaya sana, utakufa. Akaondoka pale, aliondoka pale hospitali wanambeba, hawezi kutembea mwenyewe. Akafika nyumbani. Sijui kitu gani kilimbadilisha yule mama. Alipofika nyumbani, na hisi sasa ndio imani yake ikaanza kujengeka. Akamwambia mume wake amwandikie maombi, amwandikie maandiko yanayohusu uponyaji kama 40 na hivi, kama sijakosea vizuri. 40 na huu ushuhuda nimeukumbuka hapa, siukumbuki vizuri, lakini alimwandikia maombi, maandiko yanayohusu uponyaji kama 40 hivi na. Alafu yule mama alichokifanya akayachukua yale maandiko akawa anayasoma, yani ikawa ndo kama chakula chake. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, anayasoma yale maandiko, anayasoma, anayatafakari, anasoma andiko, anatafakari ya kuhusu uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kwamba imani inakuja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Na kusikia huja kwa nini? Neno la Mungu. Kwa yule mama alichokuwa anakifanya alikuwa anatengeneza imani. Akawa anasoma yale maandiko, yani akiwa anakunywa chai anakula na andiko. Anakula chakula cha mchana anakula na andiko. Kwa kumbuka alikuwa amebakiza ni wiki mbili, kama sio wiki mbili miezi miwili nimesahau. Lakini alikuwa amebakiza muda mchache sana. Akawa anafanya hivyo desturi, ikawa ni desturi yake, ikawa ni desturi yake. Yule mchungaji anapotoa ushuhuda anasema yule mama baada ya kuendelea kudhoofika, Mungu alivyo wa ajabu, akawa anaendelea kupata nguvu. Akawa anaendelea kupata nguvu. Nazungumzia kansa ya damu. Kansa ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alikuwa anatakiwa afe, badala ya kuendelea mwili wake, badala ya kuendelea kudhoofika, akaendelea kupata nguvu. Alikuwa anakonda, akaendelea kunenepa. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Imani. Mwanzoni pengine alikuwa na imani, lakini imani yake ilikuwa ni hafifu sana. Imani haikuweza kumponya kansa. Pengine ilikuwa ni imani ya kuponya tu malaria, haikuwa imani ya kuponya kansa. Aliamini mume wake anaweza ni ambaye amejaliwa karama ya uponyaji, lakini hakuamini kama yeye mwenyewe binafsi anaweza kuponya. Kuwa mke wa mchungaji, kuwa mume wa mchungaji haigarantii wewe uponyaji wako. Kinachogarantia uponyaji wako wewe ni imani yako kwa Mungu. Kuzaliwa kwenye familia ya utumishi haimaanishi kwamba wewe utaenda mbinguni kama wewe mwenyewe hautajitengenezea imani kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio funzo kubwa tunalojifunza kwa huyu mama. Alikuwa nimesahau jina la huyo mtumishi, labda nikienda kuangalia nitakumbuka. Jina la ni mtumishi mkubwa sasa hivi, ana makanisa tu mengi. Lakini mama yake alikuwa kwenye situation hiyo. Baada ya muda kidogo kupita, yule mama akarudi hospitali. Hivi unajua hadi daktari mwenyewe alishangaa. Wewe sasa hivi unakuja umetembea na wakati uliondoka unabebwa. Na wakati kwa kawaida utakiwa sasa hivi uwe unaandaa jeneza lako tukakuziki. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo hata daktari wa mwili anashindikana, kwa Yesu yanawezekana. Unachotakiwa ni imani yako kuinua. Mungu atusaidie tusiwe na imani hafifu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kuwaza ni kivipi kama Musa kwenye kugawanya bahari ya Shamu, Mungu alipomwambia nyanyua fimbo yako piga maji yagawanyike, kama Musa angekuwa ana imani hafifu? Ulishawahi kuwaza nini kingetokea baada ya hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinawezekana mbele za Mungu. Niko hapa kukutia moyo na kukuambia kwamba lolote lile ambalo unataka kuliomba linawezekana. Halijibiwi kwa sababu una imani haba. Hauna imani inayotosheleza wewe kujibiwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani sio shida. Shida ni kuwa na imani thabiti itakayokufanya wewe kujibiwa hicho unachojibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kuponya malaria sio imani ya kuponya kansa jamani. Si ni kweli? Haleluya. Mungu akawaambia, Yesu alipokuwa anatembea akaona mti ambao hauzai matunda, ni mtini ambao ulikuwa hauzai matunda, akauambia ule mtini unyauke, akaulaani, akauambia. Unajua maana ya akauambia? Biblia ingeweza kusema tu akasema, lakini akauambia kuthibitisha kwamba kila kitu kwenye ulimwengu huu unachokiona kina masikio, kinasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinasikia. Yesu akauambia ule mti, akaulaani, na matunda yasitoke tena kwako. Akauambia, kuthibitisha kwamba ule mti ulikuwa una masikio. Kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinasikia. Hicho ambacho unapitia kinasikia. Unahitaji imani tu itakayokuvusha wewe hapo. Usiwe ni mtu ambaye unaenda mbele za Mungu huna imani. Unaamini kwa Mungu atafanya, atofanya, atafanya ili ataliweza kweli, ili ni dogo sana au ili ni kubwa sana. Usimlimit Mungu kwa imani yako. Amini kwamba anaweza kufanya chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kujijengea hivyo, utaanza kuona maisha yako ya maombi yanabadilika kwa viwango vikubwa. Watu wote walioomba na wakajibiwa walikuwa wana imani. Yule mama baada ya kutengeneza imani ndani yake, baada ya kutengeneza imani ndani yake, baada ya kutengeneza imani kwa kusoma maandiko, alianza kusoma maandiko kuhusu uponyaji, akajua kwamba hamna linaloshindikana mbele za Mungu. Kama alimponya mwenye ukoma, ile kansa ya ngozi ile, ukoma ukapona. Nini inashindikana? Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Akaamini kwamba inawezekana, inawezekana. Ile inawezekana, inawezekana, imani yake ikawa inaendelea kukua, ikawa inaendelea kukua, akapona. Mwisho wa siku yule mama alivyoenda kwa daktari, sio tu kwamba aliambiwa damu yako, yani sio kwamba aliambiwa damu yako chafu au vimepungua, aliambiwa yani damu ilionekana ni kama vile hajawahi kuumwa kansa ya damu. Yaani sio kwamba aliambiwa sasa hivi kansa imepungua. Damu yake ilivyopimwa ilionekana kama vile hana kansa ya damu, yaani kama vile hakuwahi kuugua kansa ya damu. Jinsi ambavyo imani inaweza kubadilisha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni maombi yangu tunapoona kwenye ibada hii, imani yako iinuke. Kwenye hicho ambacho unakiona ni kigumu sana, Mungu hawezi kubadilisha. Amini kwamba Mungu anaweza kubadilisha. Mungu anaweza kutengeneza. Kama alimponya mtu kansa ya damu stage 4, anaweza kukuponya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine ni kitu kinachotufanya tusijibiwe maombi yetu ni roho isiyosamehe au moyo usiosamehe. Tusome Marko 11:25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatusameheje makosa yetu? Si ni kwa kuingia mbele zake kuomba. Lakini principle ni nini? Kama na wewe kuna mtu kitu amekukosea, jifunze kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka vitu sana vingi moyoni, unaweka vitu vingi sana moyoni, alafu unaenda mbele za Mungu unategemea Mungu akujibu, hawezi kukujibu. Utakuwa unapoteza muda. Kwa sababu ili Mungu akujibu, unatakiwa kwanza na wewe mwenyewe ujiachilie, usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, kama kuna mtu kitu amekukwaza, kama kuna vitu vya zamani vimekukwaza umeviweka moyoni mwako, hivyo pengine inaweza ikawa ni vitu ambavyo vinazuia Mungu asijibu maombi yako. Kuhifadhi vitu moyoni, achilia, samehe. Mungu anasema mnaposali fanyeje? Sameheni. Sameheni. Usiende mbele za Mungu ukiwa na moyo ambao ni mzito, moyo ambao umebeba vitu, umebeba watu. Ni kweli wamekukosea, ni kweli wamekuumiza, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa wewe haukuwa na kosa, wao ndio wenye makosa wamekukosea, lakini jifunze kuachilia. Umeshawahi kuwaza kama Mungu asingesema, Yesu asingesema pale msalabani, Mungu Baba mbinguni wasamee, hawajui walifanyalo, nini kingetokea kwetu? Kama Mungu asingetusamee. Unajua mpaka Yesu anafika hatua anasema Baba wasamee, it means yeye ameshasamee. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuwaza ni kama Mungu, kama Yesu asingetusamee ingekuwaje? Jifunze kuachilia. Jifunze kusamee. Unaposamee, Mungu anajibu maombi yako. Mungu ajibu maombi ya mtu ambaye moyoni amebeba vitu vikubwa. Hata kama wamekukosea kweli, samehe. Sisi ni binadamu tunakosea. Kuna muda mwingine unambeba mtu alafu kumbe yeye hajui kama amekukosea.
Lakini wewe unambeba tu moyoni, unabeba tu moyoni vitu, unabeba moyoni, kumbe mwenzio ashasahau, hajui hata kama alikukosea, wewe unabeba moyoni pasipo kujua kwamba unajijengea ukuta wa maombi yako kuto kujibiwa. Unaona, unaenda mbele za Mungu na Mungu naomba nirehemu, Mungu naomba unisamee. Unakuja unaondoka, unatoka kwenye maombi ukiamini kwamba Mungu amekusamee. Mungu hajakusamee kwa sababu wewe mwenyewe pia hujaachia. Mungu hajasikiliza maombi yako kwa sababu wewe mwenyewe pia hujaachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho tulikuwa tukibebe. Tumezungumzia kule mwanzoni kwamba kitu ambacho kinatufanya tushindwe kuomba ni jinsi ambavyo dunia imetutengeneza. Kuna namna dunia imetutengeneza, imetupa uchungu. Kuna namna ambavyo dunia imetutengeneza, imetupa maumivu. Kuna watu tunaoishi nao kwenye dunia wametutengeneza, wametupa yani vitu vya ajabu, wametupa maumivu makali sana. Lakini tunashindwa kujua kwamba hayo maumivu tunayoendelea kuyahifadhi moyoni mwetu ndio yanatufanya tusijibiwe maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe ni watu wa kuachilia, wa kusamehe. Kitu kingine kinachofanya tushindwe kujibiwa maombi yetu ni kukosa uvumilivu. Kukosa uvumilivu. Tusome Luka 18:1. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Luka 18:1. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kinafanya tushindwe kujibiwa maombi yetu ni kwamba unakata tamaa. Alafu unashindwa kujua kwamba huo muda unaokata tamaa, pengine ungeendelea labda siku mbili tu kuomba, Mungu angekujibu. Unakata tamaa. Omba siku zote. Usiombe ukiwa umepata, usiombe ukiwa umekosa. Omba siku zote. Omba katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Kukata kwetu tamaa mapema ndo kunatufanya tuone kama Mungu hajatujibu. Kumbe Mungu amekwisha tujibu, lakini tumefanyaje? Tumekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ungeendelea siku moja tu kuomba, Mungu angekujibu. Unajuaje? Unaomba wewe, labda umeomba mwaka mzima, mwaka mzima mpaka hivi labda imefika huu mwezi wa 8. Leo labda ndo umekata tamaa, mimi sitaomba tena, hichi kitu nimekiomba sana, sitaomba tena. Unashinda kujua kwamba pengine ungeomba na kesho Mungu angekujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, sio katika tu hali nzuri, sio tu katika hali mbaya, hali zozote unazokuwa nazo, omba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18. Mbona sio 18:42. 18:42 Biblia inasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudia kifudifudi, akainama mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama, akasema, akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe ulisimamisha mvua mwenyewe. Imefika wakati watu wanatakiwa wale sasa. Ile miaka imeisha ya njaa, watu wanatakiwa wale. Eliya yupo anaomba, anamwambia mtumishi wake, nenda kaangalie kama kuna wingu lolote linatokea. Mtumishi anaenda, anarudi, hakuna kitu. Jiweke kwenye nafasi ya Eliya. Mimi nishakwambia ukiwa unasoma neno, usilisome tu hivi juu juu. Jiweke kwenye nafasi ya huyo mtu. Wewe ambaye nakujua wewe kukata tamaa wewe, ungekuwa kwenye nafasi ya Eliya. Unaomba, unaomba, unaomba. Unamwambia kwa mfano mama, namwambia Afai, nenda pale kachungulie. Anakuja, anaenda anachungulia. Haji. Nenda tena. Akaenda mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ndipo matokeo yakaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuwaza kama angekata tamaa mara ya pili? Ahabu anasubiria kula, hamna mvua. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo, yani huu ni uhalisia kabisa kwenye maisha yetu. Tunakata tamaa mapema.
Elia akamwambia, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, na tazama wingu linaonekana katika bahari, nalo ni dogo, sio kubwa. Usije ukafikiri kwamba alikuwa anaomba mvua ilipokuwa inashuka, mvua unajua pengine tunafikiri alivyoomba, Baba sasa ni muda wa mvua, mvua shuka, mvua shuka, ukaona wingu limetanda vile vuu, kama mvua inapotaka kunyeshaga mvua wingu inatanda. Yeye anasema jamani kuna wingu leo. Akaona wingu dogo kwa mbali. Kuna muda mwingine unakata tamaa mapema, kumbe kuna kitu kinakuja, wewe unaweza usikielewe kama ndio Mungu anakujibu hivyo, lakini ndio Mungu anakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Unakata tamaa mapema. Kuna kitu Mungu anakileta, yani inaweza isiwe ni mfano, yani ikawa ni mfano wa kile ambacho unakiomba. Mungu anakileta, anakileta, wewe unakiona kama ni kidogo. Ah, Mungu Bwana hichi nacho. Kumbe ndio Mungu anakujibu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mara saba. Ile mara ya saba akaona wingu dogo linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Wewe, wingu kama mkono wa mtu. Hivi unaelewa? Lakini fanya hivi. Hivi, hii ni ngumi, fanya hivi. Yaani hivi kama mkono wa mtu. Wewe uko juu. Ungekuwa ni Elia wewe ungefanyeje? Ungefanyeje? Sijui ungefanyeje. Tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika shuka, mvua isikuzuie. Hivi unajua Elia alikuwa anadharau sana. Yaani alikuwa anamwamini Mungu wake mpaka kwa hali ya kibinadamu unaweza kusema huyu mtu anadharau. Kaona wingu, kawingu kadogo kama mkono wa mtu, alafu akamwambia Ahabu atandike shuka ili mvua isimnyeshie. Ashaamini kwamba tayari imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine Mungu anapeta vidogo sana ndo anakujibu hivyo. Usiendelee tena kulalamika, amini kwamba ndo Mungu ashakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri uone kitu kikubwa. Ukishaomba ukaona kaishara kadogo Mungu anakaleta, amini kwamba sasa hiyo ndio imani tunayoizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia, mimi najaribu kujua kwenye nafasi ya Elia. Elia alikuwa ni mtu mwenye imani sana. Kaona kawingu kadogo hivi, kwa mfano kama jua lingewaka kale kawingu kangepotea. Kaona kawingu kadogo, alafu anamwambia mtumishi, kamwambia Ahabu mfalme, kamwambie atandike mvua isije ikamnyeshea, kwa sababu kuna mvua kubwa sana inashuka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani tunayoitakiwa. Ndio imani tunayotakiwa watu wa heaven hapa tuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kibugumo hapo wakituangalia wasituelewe. Mambo ya katika ulimwengu wa roho kwa kuangalia kwa macho ya nyama hayaeleweki. Kuna vitu unaona mwingine akiwa anasema hivi na wewe, hivi na wewe unasema wewe nyamaza, mimi nimeshaomba, nimeshaona kwamba inafanyika, Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba milioni 10, Mungu anakupa 100. Amini kwamba milioni 10 itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kabla ya kuomba milioni hiyo 100 hukuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu akupe 100 alafu uone kwamba hawezi kukupa milioni 10? Kama amekupa 100 huo ni mwanzo tu. Amini kwamba milioni 10 atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Ukiona umepata 100, wewe mwambie Mungu asante na kushukuru kwa 100, najua kwa milioni 10 utanipatia. Hiyo ndio imani tunayoitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukosa uvumilivu ni kitu ambacho kinatufanya sisi tushindwe kujibiwa maombi yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine cha saba, muda mchache wa kuomba. Muda mchache. Sasa tukifika kwenye eneo la muda hapa, hey, tulishaongea Jumapili sana kwa habari ya muda. Muda mchache wa kuomba. Hiki ni kitu pia ambacho kinafanya tushindwe sana kujibiwa maombi yetu. Tusome Mathayo 26:40. Mathayo 26:40 inasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambia hivyo, hatujui kama waliamka au waliendelea kulala.
Biblia inasema tu akaenda tena mara ya pili akaomba. Akasema sasa ndo hapo akaanza kuomba, Baba ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mfano wetu wa kuiga. Alikuwa ni mtu ambaye hana muda mchache mbele za Mungu. Alikuwa anajitengea muda wa kuomba mbele za Mungu. Haijalishi watu waliokuwa wanamzunguka walikuwa wanamuonaje. Kuna muda mwingine unakaa na kundi la watu ambao unaambia tusali jamani, tusali, labda mmetengeneza labda kundi lenu la maombi, tusali. Ukiangalia wenzio, yani hawana ile spirit ambayo wewe unayo. Wewe usikate tamaa, endelea kuomba. Tengeneza, wewe jijenge, yani kuwa na taratibu ya kuwa na muda mrefu sana wa kuzungumza na Mungu. Mungu lazima akujibu. Mungu hawezi kumwacha mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu mwanangu ananitengea hata saa moja tu kuniomba. Licha ya magumu yote, anapigwa na dunia, anapigwa huku kazini, anapigwa wapi, lakini ananitengea muda, ananitengea muda na sio mchache. Kwake yeye ni muda mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kunyamaza kwa maombi ya mtu kama huyo. Wewe unayeomba lisali moja na mtu anayeomba dakika 10, nyie ni watu wawili tofauti, nakwambia. Watu wawili tofauti. Watu wawili tofauti. Nimekwambia kwenda mbele za Mungu kuomba sio tu kupeleka shida zako. Unaweza ukaenda mbele za Mungu kuomba, unalitafakari neno lake, unalitafakari neno lake, afu unamsikia Mungu anasema nini. Unaingia uweponi mwake, sio tu kupeleka shida zako. Wewe ambao unakaa lisali moja mbele za Mungu na huyu anakaa dakika 10. Ni lazima muwe tofauti. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na mzazi awe na mtoto. Mtoto mmoja, baba naomba na nili penseli, alafu imeisha hiyo. Alafu mwingine, baba kila siku nakuomba penseli, anakuomba penseli leo, kesho tena baba naomba penseli. Hivi wewe kama mzazi utampa yupi? Anaomba mara kwa mara. Kuwa na muda, kutenga muda mbele za Mungu ni kitu ambacho kitatufanya sana tujibiwe maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuzungumza hivi kama alivyozungumza na Yesu mlimani, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni, mkamsikia. Mungu atazungumza na wewe kupitia maombi. Ili umsikie Mungu, majibu ambayo unayataka sana yapo kwenye maombi. Shida ni kwamba unatenga muda mchache kuzungumza na Mungu. Ndio maana unaona haujibiwi. Sio kwamba Mungu hataki kukujibu, anaangalia sasa namjibia wapi? Neno la Mungu hasomi. Muda na mimi hatengi. Namjibia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataka kujibiwa na Mungu, jaribu kuandaa muda wa kuzungumza na Mungu. Tena sio mchache. Jitengenezee muda wa tena kitu ambacho kingine nimejifunza ni kwamba Mungu huwa anaangalia ile, yani kwa mfano kama nimejitengea nitaamka labda saa 10 kusali. Hebu iwe saa 10 hiyo hiyo. Iwe saa 10 hiyo hiyo. Yaani unakuwa ni kama vile umejenga madhabahu yako mahali pale. Mungu lazima ashuke. Ipo siku Mungu lazima ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiwekee ile, sio unaomba leo kesho uombi, unaomba leo kesho uombi, unaomba leo kesho uombi. Jijengee utaratibu. Kama ninaamka saa 10 kusali, hata kama nilisali moja, hata kama, yani inategemeana sana ratiba zako. Hata kama nilisali moja, saa 10 nitahakikisha itakuwa ni saa 10. Unapofanya hivyo, yani unampa Mungu, yani kuna muda mwingine hata Mungu anashuka tu, anajua hapa mwanangu hapa yuko anatafuta uso wangu. Anashuka anakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mwingine Mungu anashuka hajui ashuke wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hajui akujibie wapi. Yaani kila akiangalia ratiba yako imejaa, iko full appointment, iko full. Hajui aseme na wewe wapi. Uweke appointment na Mungu. Jifunze kuweka appointment na Mungu. Kama vile ambavyo Danieli alikuwa anaweka appointment na Mungu. Ilikuwa ikifika muda wake wa sala, anaenda, anafungua madirisha, anasali. Haijalishi watu walikuwa wanamwangalia vipi. Danieli alikuwa ni viongozi wale wa serikalini, sio mtu mdogo jamani. Tunajua sasa hivi viongozi wa serikalini jinsi wanavyobanwa na ratiba. Alikuwa ni kiongozi wa serikalini, lakini ilikuwa ikifika muda wake ambao ameweka agano na Mungu kusali, alikuwa anaenda anasali. Na huyu Mungu, huyu Danieli ndio aliyetupa kwenye tundu la simba, Mungu akawafunga vinywa wale simba, hawakumdhuru. Ni huyu huyu. Siri ilikuwa ni nini? Alikuwa anajua kuweka appointment na Mungu. Mungu akiona unaheshimu muda wako kwa ajili ya kwake, na yeye ataheshimu muda wako. Nakwambia hii. Naomba niirudie tena hii. Mungu akiona unaheshimu muda wako kwa ajili yake, na yeye lazima aheshimu muda wako. Hutafanya kazi kwa kuchoka. Hutafanya kazi kwa kupoteza. Hautafanya chochote ambacho kitakuwa ni hasara kwako. Kwa nini? Umemheshimu Mungu kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiandae muda mchache mbele za Mungu. Usiandae muda mchache. Kama kuna jirani yako anasinzia, Safari hii usimpige, mtikise tu. Muonee tu huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ratiba ni ngumu. Pointi nyingine. Kabla sijaenda kwenye pointi nyingine, tusome hiyo hiyo Waebrania 11. Waebrania 11. Anasema hivi, lakini mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Baba lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pointi ni hii hapa, wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya kutafuta kitu? Kwani Mungu anapotea? Hem, tuulizane kwanza. Mungu anapotea? Alimaanisha nini aliposema wamtafutao? Bwana Yesu asifiwe. Wamtafutao. Kila siku jifunze kujijengea tabia, nenda mbele za Mungu kuutafuta uso wa Mungu, kumtafuta Mungu kila siku, kila iitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna thawabu ya wale wanaomtafuta Mungu.
Yes, amina.
Kuna thawabu ya wale wanaomtafuta Mungu. Na kumtafuta Mungu ni kitu ambacho ni consistency, yani ni kitu ambacho cha mara kwa mara, cha mara kwa mara. Sio Mungu nakutafuta leo, na kuacha mpaka na kutafuta, si nimekupata, nishakupata. Nakaa mpaka, yani unaongea kabisa hapa kutafuta tena hapa. Inawezekana hauongei, lakini vitendo vyako ndio vinaashiria hivyo. Umemtafuta Mungu leo umempata pa. Unasema sasa vitendo vyako ndio vinasema hapa mpaka tena nikipata shida nyingine ndio nakutafuta tena. Unamtafutaje Mungu hivyo? Mungu atakuwa ukipigwa, umepigikwa huko ndio unamtafuta Mungu tena. Hapana.
Tukio
Mpaka upigwe tukio. Tusio watu wa matukio jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuikatae hiyo roho ya matukio. Hiyo roho ya matukio hiyo tuikatae. Tusiwe ni watu wa matukio. Tuwe ni watu wa kila siku. Wewe jitengenezee ratiba, tafute Mungu kila siku, kila siku, kila siku, ambie Mungu kila siku nakutafuta. Yaani hata kama ingekuwa ni mzazi, mimi ndo mzazi, ni lazima tu nitakujibu. Lazima. Lakini nikiona mwanangu leo umenitafuta, umekaa wiki mbili mkavu. Ukipigwa tena tukio, umekaribia mitihani na kutafuta, unanitafuta tena. Najua kabisa wewe mwanangu hauko serious. Hauko serious na mimi. Haujui umuhimu wangu. Ungekuwa unajua umuhimu wangu, ungekuwa unanitafuta kila siku, kila siku, kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hata katika hali ya kibinadamu. Hali ya nini? Ya kibinadamu. Tutoke rohoni, tuingie katika hali ya kibinadamu. Mtu na mume wake. Mtu na nini na mume wake. Hivi mama, unaweza ukakaa tuseme nini? Wiki mbili. Sawa, usije ukanijibu tofauti. Usije ukakaa wiki alafu ukaniambia mimi naweza. Ukakaa wiki mbili haujamtafuta baba.
Hapana.
Haiwezekani. Haiwezekani jamani. Mimi naelewa kwamba haiwezekani. Kama tu binadamu kumtafuta, unajua ile issue ile kumtafuta, kutafuta, kutafuta kunajenga mazoea, kunajenga ukaribu, kuna
Kile kitendo cha yeye akiondoka tu wiki moja kwanza.
unaumwa.
Siku ya kwanza tu ile unaumwa. Unajuaga watoto kabisa, baba yupo. Hata yeye mwenyewe pale sebuleni ni pachungu.
Unaumwa.
Unajisikia vibaya kukaa.
Unajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamhuzunisha Roho Mtakatifu? Kuna muda anatamani sana kuwa karibu yetu, lakini akikuangalia wewe mwanangu uko mbali, haumtafuti.
Uko mbali.
Alafu unategemea ukiomba tu, Bwana naomba hichi, akujibu wewe. Hata ningekuwa mimi ndo Mungu. Mungu sio binadamu, lakini hapana, kwa kweli.
Na yeye anaumia.
Na yeye anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anaumia, ndio maana anasema ana wivu.
Ndio.
Akiangalia ndio ile sanamu tulizozungumzia kule mwanzoni. Mwanangu wewe yani wewe upo kwa hiyo mimi unaona mimi kama niseme chambo sijui mbadala.
Mbadala.
Yaani ukipatwa na shida ndo unanifuata. Hapana. Tuwe tuna tabia na desturi ya kumtafuta Mungu kila itwapo leo. Tuutafute uso wake. Unajua unapomtafuta Mungu, nitakapompata leo, nikimtafuta kesho, kesho anajifunua kwa namna nyingine. Ndivyo Mungu alivyo.
Nikutolee mfano, ni kwamba yani kwa mfano kuna watu wengine unakuwa na simu, unaomba simu ya mtu. Alafu unajua huyu mtu anipigia simu wakati wa shida tu. Yaani leo hii nataka 10,000 atapiga simu. Naomba nisaidie, habari za siku nzuri. Na shida naomba 10,000.
Na ukimpa 10,000 hakutafuti tena, ananyamaza kimya. Siku ukiona simu yake unaiona sasa, ehe, mzee wa vibomu ashaanza. Kwa hiyo kibinadamu wenyewe unajiuliza, ah, huyu yaani anapigaga simu hiyo, hao watu wapo sana, hata nyinyi wenyewe mnawajua katika maisha ya kawaida. Yaani anakutafuta akiwa na shida tu, au anaweza akakuandaa mapema, anajua ana shida. Kwa hiyo leo nilikuwa nakupigia tu nakusalimia, basi jua ndani ya siku 5 anakuambia nina shida. Kwa hiyo hiyo kitu kwa kibinadamu inachosha, sasa ah, huyu naye. Kwa hiyo najua hata Mungu ni zaidi ya hiyo kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu anahuzunishwa. Kwa hiyo naye anaweza kuhuzunika.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unamhuzunisha Roho Mtakatifu, alafu unategemea uombe upewe. Huwezi kujibiwa. Huwezi. Namna pekee ya kutokumhuzunisha Roho Mtakatifu, hebu ishi kwenye njia yake. Jifunze kumtafuta Mungu kila siku, kuwa rafiki yake.
Amina.
Kuwa rafiki yake.
Amen. Yes, amen.
Uwaga ninasikilizaga sana mahubiri ya Catherine. Jina lake la pili nashinda kulitaja. Kuhlman. Jina lake la pili gumu. Ni mzungu. Mzungu. Sema hivi sasa hivi sijui ameshafariki. Yule anaelezea namna ambavyo anaishi, yani alivyokuwa kwenye huduma yake, ukaribu wa kwake na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yake ilikuwa ni kubwa sana. Yaani ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa nini? Alitengeneza ule ukaribu na Roho Mtakatifu. Alitengeneza ukaribu na Roho Mtakatifu. Nimekumbuka kitu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaelezea. Akasema hivi, kuna siku alikuwa anaenda kuhudumu, kuhubiri yani kwenye kongamano. Alipokuwa anaenda siku hiyo, anasema aliutafuta kweli uso wa Mungu. Aliutafuta na aliuona. Kiasi kwamba alipofika mbele za watu, anashika maiki vile anaongea, yani kulikuwa kuna uwepo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna uwepo wa ajabu. Unajua kuna muda mpaka unahisi kabisa yani kama kuna kitu kimekufunika. Uwepo wa ajabu. Sasa amini hiyo ibada ilikuwa ni asubuhi. Jioni alikuwa na ibada tena, jioni yake alikuwa na ibada tena. Kwa hiyo anasema kulikuwa kuna uwepo wa ajabu sana. Sasa na jioni alitakiwa kuhubiri yeye mwenyewe. Sawa, alikuwa amealikwa pale, alikuwa ni kama vile ameenda nchi ya jirani akawa amealikwa. Alipokuwa anaenda alivyoondoka kwenye ile kongamano ile asubuhi, watu waliponywa, kulikuwa kuna uwepo wa ajabu sana. Hakutumia maneno mengi kuhubiri, alihubiri tu kidogo, lakini nguvu za Mungu zilikuwa za ajabu. Lakini nyuma anasema aliutafuta uso wa Mungu yani vilivyo. Sasa anasema mchana akaenda kwa hao ambao wamemwalika. Yaani kwa mfano kama mchungaji aje hapa, alafu wakina pastor hapa wamwalike, si ndio? Sasa ile mchana baada ya ibada ya asubuhi, mchana siku nakula. Kwa hiyo akiwa katika mezani wanakula, Roho Mtakatifu akamsemesha, ondoka hapa, nenda kaombe. Kaiombee ibada ya baadaye jioni. Nenda kaombe. Moyoni akasema, nikaombe tena. Sasa hapo ndo anatuelezea, anaelezea. Akasema kwamba moyoni nikasema hivi niache chakula. Nimekaa na hawa watumishi wa Mungu afu niwaambie jamani natoka kidogo, hivi itaonekanaje? Kwa hiyo akaona namna ambavyo watamuona kwa macho hivi ya kawaida. Akajionea haya yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama ilivyo ambavyo unashindwa kuomba kwa sababu unajionea haya watanionaje? Ninaomba sana sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nikaondoka, akasema sikwenda kuomba. Tukala, tulivyomaliza tukakaa tukaongea ongea, ikafika muda wa ibada jioni. Akasema alipofika kwenye ibada, watu kwanza walikuwa wameongezeka. Si unajua watu wanaambiana, ibada ya asubuhi ilikuwa nzuri, kuna huyo mtumishi wa Mungu ilikuwa nzuri sana, watu wakajaa. Anasema nimefika kwenye ile ibada kulikuwa kuna ukame. Unajua maana ukame? Ukame wa hali ya juu, mpaka kiasi kwamba yeye mwenyewe akaanza kujioji ndani, Roho Mtakatifu, kwani nimekosea wapi? Mbona ibada ya asubuhi ilikuwa tofauti na ya sasa hivi? Kwani shida iko wapi? Roho Mtakatifu akakumbusha, si nilikwambia uende ukaombe? Kukuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Mungu haimaanishi umemtafuta asubuhi, jioni usimtafute. Nimekwambia pengine yule mtumishi wa Mungu angetii vile ambavyo Roho Mtakatifu alivyomwambia, akaenda kumtafuta Mungu, ibada ingekuwa ni zaidi ya ile hata ya asubuhi.
Amina.
Yaani akasema kulikuwa kuna ukame mpaka sasa nikaanza kuugua ndani yangu, nikaanza kuumia ndani yangu. Roho Mtakatifu umeniacha, Roho Mtakatifu umeniacha. Akasema ile ibada iliisha, lakini bado nilikuwa naugua ndani yangu. Nikarudi nikamwomba Roho Mtakatifu msamaha. Roho Mtakatifu akikwambia kitu mara moja anakuacha. Nishaongea hichi kitu sana. Hakulazimishi. Hakumlazimisha. Alipomwambia tunaenda kasali, akaanza kujiwekea. Nikasali sasa hivi Niache kula. Ndio kama wewe unavyoona, niache kazi yangu hapa niondoke nikasali. Kumbe kuna muda Mungu anakuambia toka hapo mara moja, nenda kasali, kanitafute, kasali kanitafute. Pengine ungetii hivyo, ungeshangaa bosi anakuita nimekupandisha cheo. Wewe unaweza kuona haiwezekani, lakini mimi naamini inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mambo ambapo ulimwengu wa roho yanafanyika. Tunajikwamisha sisi wenyewe. Nimemtafuta Mungu asubuhi, nitamtafuta mchana, nitamtafuta jioni, nitamtafuta usiku, nitamtafuta na kesho yake tena, na yani hivyo hivyo, sitachoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa hivyo, alafu utaona kama maombi yako hayatajibiwa. Lazima yatajibiwa. Na kuna muda unapomtafuta Mungu, kuna Mungu anajibu vitu vingine ambavyo hata hujaviomba, ile tu kwa kwenda mbele zake. Kwa sababu yeye anajua kile ambacho kinatupasa kwa wakati sahihi, wakati wewe ukijui. Kwa hiyo kuna muda wewe unaomba hichi, Mungu anakupa hicho, alafu anakupa na ambacho hata ambacho hujaomba. Hicho kitu kinawezekana. Kwa kufanyaje? Jenga tabia ya kumtafuta Mungu kila iitwapo leo, kila siku, kila siku, kila siku. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kama bado vitu viwili. Kitu kingine ni kushindwa kutii sauti au neno la Mungu. Pia kunatufanya tushindwe kujibiwa maombi yetu kwa kushindwa kutii sauti. Sauti ndo kama hiyo nilivyokuambia, Roho Mtakatifu, lakini pia kwa kushindwa kutii neno la Mungu. Kwa mfano, neno la Mungu hapa limekuja asubuhi ya leo kuhusiana na vikwazo vinavyokuzuia kuto kujibiwa maombi, kuhusiana na vikwazo vinavyokufanya usiombe. Alafu wewe hilo neno unalichukua linaenda tu vup, unaliacha, haujalitii. Alafu unategemea wewe unategemea tena urudi mbele za Mungu uombe, ukitegemea Mungu atakujibu. Hatakujibu. Tusome Zekaria 7:11. Zekaria 7:11. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Zekaria iko baada ya nini? Nishaiona. Zekaria 7:11 inasema, lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie. Naam, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, wasije wakaisikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu hiyo ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Ikawa kwa sababu alilia, wao wasitake kusikia, basi wao nao watalia, wala mimi sitasikiliza, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti inasema ndani yako, neno la Mungu linalia, linalia na wewe, linakesha, linalia na wewe. Wewe unaweka shingo yako kuwa gumu, unaweka moyo wako kuwa mgumu. Mungu anasema na wewe ukienda mbele zake ukilia, hakuoni, hakusikilizi. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu ilikuwa inalia. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa analia nao, anaongea nao, analia kwa ajili yao, analia, anaugua, lakini walikuwa wanashupaza mioyo yao. Mungu akasema kwa sababu mtu alilia hawakusikia, na wao wakilia sitawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka usikilizwe, msikilize na mwingine. Yaani ukiwa mtu ambaye wewe unataka tu usikilizwe tu wewe tu wewe tu, alafu wewe usikilize wengine, unakuwa ni mtu wa ajabu. Hata kwenye ulimwengu wa macho hivi tunakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mtu akusikilize, na wewe jijengee tabia ya kusikiliza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usio tu ni mtu tu wewe tu, mimi hawanisikilizi nini? Wewe unasikiliza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasema tu Mungu anijibu, Mungu anijibu. Wewe unamsikiliza kile ambacho anakuambia. Akiona haumsikilizi, analeta neno lake leo, kesho analeta tena, kesho kutwa analeta tena. Anaona hausikii. Hata wewe uliaje, utoe machozi ya damu hapo kama Yesu, lakini hatakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kutii neno la Mungu. Pointi ya mwisho ni kutowajali wanyonge au maskini. Hii pia ni kitu ambacho kitatupelekea maombi yetu yasijibiwe. Tusome Mithali 21, Mithali 21 mstari wa 13. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini Hatasikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha masikini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaona kabisa kwamba amekufuata, ana shida ya kitu fulani, na wewe ndani yako unapata amani ya kumsaidia, lakini unaanza kuangalia, nimpe huyu? Hapana. Alafu mimi nitabaki na nini? Kuna mtu mwingine Mungu amemsemesha kabisa, nenda katoe kitu fulani kwa mtu fulani, lakini umeshupaza shingo yako, umeshupaza moyo wako. Alafu unategemea wewe ukienda mbele za Mungu unaomba kitu Mungu akujibu. Mungu hawezi kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeshindwa kumsaidia huyu ambaye unamuona kwa macho na unaona kabisa kwamba ana uhitaji wa kitu fulani, umeshindwa kumsaidia, alafu wewe unakesha unaomba, wewe tunakutemi kama ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Atusaidie sana. Ukiona mtu ana shida na unasukumwa kumsaidia, unasukumwa kumsaidia, msaidie. Hata kama unaona utabaki kitu, msaidie. Ushawahi kuwaza ingekuwaje kama yule mama aliyebakiwa na konzi moja ya mkate na vimafuta angekataa kumsaidia yule mtumishi wa Mungu? Ni Elisha, ni Elia? Alikuwa Elisha, alikuwa Elia? Elia. Ni Elia? Ni Elisha. Angekataa kumsaidia Elisha, umeshajua hatima yake ingekuwaje? Angesema mimi sikusaidii, mimi nimebakiwa na hichi hichi nakula na mwanangu. Wangekula kweli, wangekufa, kwa sababu kungekuwa hakuna chakula. Lakini kwa sababu alimsaidia yule ambaye alikuwa na uhitaji kwa wakati huo, Mungu akamjazia, Mungu akamjibu na yeye. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji msaada. Kuna watu wanahitaji msaada. Embu nenda tuwasaidie. Mwingine sio msaada tu wa fedha wa mali, mwingine anahitaji tu neno lako ili aweze kutoka kwenye hiyo changamoto. Na unasukuma umwambie huyu mtu kitu fulani, wewe umwambie, atanionaje? Ataona kama najipendekeza, ataona kama vile sijui nini, sijui mimi ndo wa rohoni sana. Wewe mwambie. Kama akikubali akikataa ni yeye mwenyewe, lakini wewe umeshafanyaje? Umeshafanya la kwako. Tuwasaidie watu pale ambako tunaweza. Tuwasaidie watu. Tuwe ni watu wa kutoa, sio tu wa kupokea. Ili uweze kupokea ni lazima ujifunze kutoa. Tutoe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mbinafsi. Yesu hakuwa mbinafsi. Walikuwa wamebakia samaki wachache na watu wachache, angeweza kusema hivi vitu havitoshi, lakini alishukuru vikaongezeka. Hakuwa mbinafsi. Kwani Yesu alijua kabisa kwamba hawa wamekuja hapa kunisikiliza mimi. Lakini aliwaangalia hawa wana njaa. Aliona wana njaa, aliona uhitaji wao, hakuwaacha hivyo hivyo. Kwa hiyo sio tu kusema kwamba tu mimi nitamuombea. Unapoweza kuguswa kumsaidia mtu, msaidie. Tuwe ni watu wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiona moyo wako wa kutoa, hawezi akataka kukupa wakati anaona wewe umejaa. Yaani vitu kwako wewe vimejaa, alafu unategemea akupe. Mungu anakupa akiona umepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe akiangalia mikono yako vitu vimejaa hivi, gorofa, yaani vitu vimejaa. Iko anachokupa anakiweka wapi? Kwa hiyo ili akupe ni lazima uwe ni mtu wewe wa kutoa, wa kutoa. Anajua kabisa kwamba huyu mwanangu hata kama nikimpa hichi hatofaidika mwenyewe, wapo watu wengi watakaofaidika kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo lazima Mungu ajibu maombi yako. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kusaidia. Wewe muangalie tu mtu ambaye unaona ana uhitaji. Wewe unaweza usione hapo baraka, lakini ndipo unatengeneza majibu ya maombi yako. Sio kila kitu lazima ujibie hapo ukiwa unaona. Kuna vingine unafanya, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu, kuna thamani unajipandisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usione hapo ukaona kama vile unapungukiwa sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna thamani unaijenga. Toa. Toa. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Atusaidie sana. Naomba tufunge macho yetu ukiwa umekaa hivyo hivyo. Natamani sana utafakari yale ambayo tumeyaongea. Utafakari hili neno la Mungu. Kama kuna kitu ambacho unahisi kinakuwa ni chanzo ambacho kinakufanya ushindwe kuomba, mwambie Mungu na Roho Mtakatifu ni mwaminifu akusaidie viondoke. Kama ni huu mwili, utiishe. Kama unahisi ni shetani, mtiishe. Mungu ametupa mamlaka ya kutiisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahisi ni tabu za dunia zimekuumiza sana kiasi kwamba moyo wako umejawa na vitu vingi, unashindwa kukufanya kuomba, vitiishe vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, ninaamini atatusaidia.
Lakini kama unaona katika hivi ambavyo tumevizungumzia vitu kama 9 ambavyo vinakufanya usijibiwe. Wewe mwenyewe ukikaa ukiangalia ukijitathmini unajua kwamba mimi kweli nilikuwa naomba lakini nimepungukiwa imani, au sijasamehe, au nimekosa uvumilivu. Kwanza mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Roho Mtakatifu akusamehe. Kama unahisi kuna dhambi umeikumbatia ambayo ndo unahisi kwamba inakufanya ukiingia mbele za Mungu, Mungu asikusikilize, akikuangalia hivi anaona hiyo dhambi tu. Mwambie Mungu, wewe ni wa rehema, naomba unirehemu, nisamehe. Nimesema vitu vingi sana. Kama unahisi kuna sanamu, kuna kitu ambacho unakiabudu, yaani kipo juu ya Mungu ambacho kinakufanya hata ukiomba Mungu akikuangalia anaona huyu mwanangu nikimwambia aache hiki hatoacha. Mwambie Mungu, niko tayari, ninaondoa, ninaviachilia mbele zako. Ninatamani sana utafakari, ujiachilie mbele zake. Tunatamani kuwa ni watu wa mabadiliko, watu ambao ni wa ulimwengu wa juu, yani wa sehemu nyingine kabisa katika ulimwengu wa roho, lakini ni mpaka tutakapoweza kuvitendea kazi hivi vitu. Kwa hiyo wewe unajua ni kitu gani ambacho kipo moyoni mwako. Unajua ni kitu gani ambacho kinakukwaza. Unajua, nimesema hivi ni vikwazo. Unajua ni kikwazo gani kinakukwaza usiweze kujibiwa. Mwambie Mungu, mchana wa leo ninajiachilia mbele zako. Ninajiachilia mbele zako. Ninajiachilia mbele zako. Ninajiachilia mbele zako. Kama nimeshindwa kuitii sauti yako, kama nimeshindwa kukutii wewe, kulitii neno lako, ninajiachilia mbele zako. Kama kuna dhambi ipo, imekuwa kama ukuta ambayo inanifanya nisisikie, nisiweze kupata majibu yale ambayo Bwana Mungu umeachilia kwangu. Baba, naomba unirehemu. Baba, naomba unirehemu. Baba, naomba unirehemu. Baba, naomba unirehemu. Huu ni wakati ambao unaweza ukazungumza na Mungu ukiwa katika hali ya utulivu. Wewe jitafakari, jitafakari. Mimi sijui ni kitu gani ambacho kipo moyoni mwako. Sijui. Labda pengine ni imani ambayo ni hafifu, imani ambayo haiwezi ikakufikisha hapo ambako unataka kufika. Unaweza ukawa una imani lakini haiwezi kukufikisha hapo ambako unatamani ufike. Mchana wa leo mwambie Bwana, niko tayari, ninaipandisha imani yangu juu sana. Ninaipandisha imani yangu juu sana. Ninaipandisha imani yangu juu sana. Wewe unaweza kufanya hata yale ambayo sijakuomba, wewe unaweza kufanya. Kama ulikausha bahari ya Shamu, Israeli wakapita kwenye nchi kavu, nchi kavu. Hakukuwa na matope, ilikuwa ni nchi kavu, wakapita. Ni kama vile kulikuwa hakuna maji, wakapita. Ninaamini Bwana unaweza. Ninaamini Yesu unaweza. Nainua imani yangu juu sana. Pale ambako Bwana nimekosea kwa sababu niliweka imani hafifu kwa hili tatizo ambalo ninalo. Niliweka imani hafifu kwa hii hali ambayo ninayo. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Nisaidie Bwana kuinua imani yangu juu sana. Nimelisikia neno lako, imani huja kwa kusikia na kwa kusikia huja kwa kusikia neno lako. Baba, nimelisikia neno lako mchana wa leo. Nimelisikia neno lako na ninakuamini. Na ninakuamini. Ninakuamini. Sitamani kuwa na imani itakayonifikisha hatua mbili tu alafu nikazama. Natamani kuwa na imani itakayonifanya nipate majibu ya maombi yangu. Nisaidie Baba, nisaidie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sema na watu wako. Sema na watu wako, chunguza mioyo yao. Kama iko sanamu, kama wameshikilia familia, wameshikilia mume, wameshikilia mali, wameshikilia elimu ambayo inafanya washindwe kupata majibu ya maisha yao, yale ambayo wamekuwa wakiyaomba kila siku. Roho Mtakatifu, chunguza mioyo yetu. Chunguza mioyo yetu. Pita, pita, pita kwa kila moyo wa kila mmoja na kuamini wewe ni mwaminifu na unaweza. Pita kwa kila moyo wa kila ambaye yuko mahali hapa. Chunguza mioyo yetu Bwana. Chunguza mioyo yetu Bwana. Tunatamani tuwe ni watu wa maombi, tunatamani tuwe ni watu wa matokeo. Hatutamani kuomba tu na kuishia, tunatamani tuwe tuna matokeo. Roho Mtakatifu, chunguza moyo wa kila mmoja mmoja na ukaondoe kila kikwazo ambacho Bwana Mungu kipo ndani ya mioyo yetu kinachozuia tusiweze kupokea kutoka kwako. Kama ni nia zetu mbaya, Baba, badilisha, badilisha. Badilisha nia ya kila mmoja mahali hapa. Badilisha nia ya kila mmoja mahali hapa. Badilisha nia ya kila mmoja mahali hapa mchana wa leo Bwana. Baba, tusiombe kama wabinafsi, tuombe ili tupokee kwa ajili ya ufalme wako.
Tuombe tupokee kwa ajili ya ufalme wako. Kama wapo wanaoomba familia, iwe ni familia kwa ajili ya ufalme wako. Kama wako wanaoomba mali, fedha, iwe ni kwa ajili ya ufalme wako. Yerabashataka. Roho Mtakatifu, pita sasa, chunguza moyo wa kila mmoja. Chunguza moyo wa kila mmoja. Wewe ndio unajua kikwazo kilicho ndani ya moyo wake kinachozuia Bwana asione majibu yako. Wewe umesema kwamba unasikia, sikio lako sio zito. Kumbe wewe Bwana unasikia, ila shida ni sisi. Shida ni vikwazo ambavyo viko juu yetu, viko ndani yetu. Roho Mtakatifu tuchunguze, Roho Mtakatifu tuchunguze. Mruhusu tu Roho Mtakatifu achunguze. Kama unaona umejawa na watu ndani ya mioyo yako, umeshindwa kuwasamehe, hicho ndio kinachofanya Mungu asikujibu. Waachilie sasa, waachilie, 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 waachilie. Waachilie wote ambao umeona wamekuumiza, vile ambavyo unaona vimekuumiza viachiliwe. Wengine mmeteswa mkiwa wadogo, mmepigwa, mmeonewa, mmepigwa, mmeonewa, mmeachwa, mmeona mpo peke yenu, mkajawa na uchungu ndani ya mioyo yenu. Mchana wa leo achilia mbele zake. Yuko Mungu anayesikia mahali hapa. Yuko Mungu anayesikia mahali hapa. Na Mungu wetu ni Mungu anayejibu. Kama aliweza kuwajibu watumishi wa Mungu wengi ambao tunawasoma, anaweza kukujibu hata wewe. Achilia, achilia, jiachilie mbele zake. Chunguza mioyo yetu Bwana, chunguza mioyo yetu, kila kikwazo, kila kikwazo, kila kikwazo, kila kikwazo, kila kikwazo kwa mamlaka ambayo Bwana Mungu umetupa, kila kikwazo kilicho ndani ya mioyo yetu, kilichotuzunguka, kila kikwazo kinachozuia Bwana tusipokee kutoka kwako, tunaviondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kikwazo, kila kikwazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shika moyo wako. Weka mkono wako kwenye kifua. Weka mkono wako kwenye kifua. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna muda ulizungumza na sisi. Kuna muda ulizungumza na sisi tukawa ni wazito wa kuelewa. Mchana wa leo Bwana tumelisikia neno lako. Tumelisikia neno lako. Tumelisikia neno lako. Tunaomba ukatubadilishe. Tunaomba ukatubadilishe, katubadilishe, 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 katubadilishe kila tabia ambayo sio sawa, inayozuia maombi, inayozuia majibu yetu. Roho Mtakatifu katubadilishe, katubadilishe. Wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mwaminifu sana. Wewe zungumza tu na Mungu wako kama mimi ninavyozungumza na Mungu hapa. Wewe zungumza na Mungu wako. Hakuna atakaye kusaidia kukuombea, utaomba wewe mwenyewe. Wewe ni mwaminifu Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Wewe ndio unajua ni kikwazo gani kilicho ndani yako kinachokufanya usiweze kupokea kutoka kwa Mungu. Shida sio Mungu yeye kukujibu, shida ni wewe. Wewe unajua ni kikwazo gani ambacho kinakufanya usipokee majibu kutoka kwa Mungu. Kiondoe hicho kikwazo, kiachilie mbele za Mungu. Kikatae, kikatae. Mwambie Bwana, sikitaki hichi, sikitaki hichi, sikitaki hichi. Kama ni nia mbaya Bwana nibadilishe. Nibadilishe. Kama ni dhambi niko tayari kuiacha. Inatakiwa ufike hatua kusema Bwana, niko tayari kuacha hii dhambi. Niko tayari kuacha hii dhambi. Niko tayari kuacha. Niko tayari kuacha. Mungu anataka kuangalia moyo uliopondeka, moyo ambao uko tayari. Mwambie Bwana, niko tayari kuiacha hii dhambi. Niko tayari kuiacha Bwana. Nisaidie, nisaidie. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Kama nimekuwa nikiprioritize muda wa vitu vingine, nimekuwa nikithamini sana kazi yangu, nikithamini sana familia, nimeshindwa kutenga muda wa kukaa na wewe Bwana, naomba unirehemu. Sasa ninaanza upya. Siku ya leo ninaanza upya. Nitakuwa ni mtu wa maombi. Nitakuwa ni mtu nitakaojali muda wako. Nitakaotenga muda kwa ajili yako Bwana. Nitakuwa ni mtu ambaye nitautafuta uso wako kila itwapo leo. Nitautafuta uso wako kila itwapo leo. Haya ni maneno ninayokiri mbele zako Bwana mahali hapa. Nitakuwa ni mtu nitakaokuwa na utafuta uso wako kila itwapo leo.
Nisamehe kama nimekuwa nikikuchukulia kama wewe ni kitu tu cha muda, kwamba nikiwa na shida tu ndo nakufuata. Ninaomba unirehemu, unisamehe. Ninatamani nijenge urafiki na wewe wa kukutafuta kila itwapo leo. Nitakutafuta asubuhi, nitakutafuta mchana, nitakutafuta jioni, nitakutafuta usiku. Sitachoka, sitakata tamaa. Kama vile ambavyo Elia aliona wingu kama dogo kama mkono wake, na alienda kuliangalia hilo wingu kwa mara 7, hakukata tamaa. Baba Mungu, sitakata tamaa. Sitakata tamaa. Kila kukata tamaa ambako kuko ndani yangu kumeshindwa leo. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kila hali ya kukata tamaa, kila hali ya kukata tamaa kwenye maombi, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Yesu ni mfano wetu tosha. Hakukata tamaa kuomba. Aliomba, akaomba, akaomba tena, akaomba tena, akaomba tena. Hakukata tamaa. Sisi ni nani mpaka tukate tamaa? Leo ni mwisho wa kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.